Mimi ni miongoni mwa wakuu wa mikoa wasomi. Si mnaniona nikisema hapo? Miongoni mwa wakuu wa mikoa wasomi tu, yani sijaokotwa kwenye jalala, ni wasomi. Nimekesha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam miaka 7. Miaka mingapi? Miaka 7. Yaani kwa ujumla sipo kwenye kundi la vilaza. Sasa swali linakuja, umesoma ndio. Je, elimu imekusaidia kujikomboa kiuchumi? Hilo ndio swali pia. Leo kina mama mko hapa na kina baba. Watoto wetu wengi wapo walioajiriwa na serikali, wapo ambao hawajaajiriwa na serikali. Leo jana, ilikuwa ni jana nadhani, nilimpigia simu mpaka mkuu wangu mmoja wa wilaya. Binti mmoja ametoka Katavi. Amekuja moja kwa moja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Anasema, mkuu wa mkoa, naomba nikuachie vyeti vyangu hivi vya chuo kikuu. Mimi nimesoma chuo kikuu, sijapata ajira, lakini nimeamua kuja kutoka Katavi. Nipo hapa kwa rafiki yangu. Baba amenipa mtaji wa milioni 1. Nije nianze kutembeza vitu kama machinga hapa. Na kuthibitishia mkuu wa mkoa nitafanya hiyo kazi. Nikamwangalia yule binti, nikamwambia unakaa kwa nani? Akasema kwa rafiki yangu. Nikamwambia msaidizi wangu, mpeni milioni 5 huyu binti. Kwa sababu yapo majitu yanayoishi hapa hapa Dar es Salaam, na linaamka limevaa msuli kama babu yake, linatazama jua linachomoza, jua linazama, linachezea simu ya 800,000 mpaka milioni 1, lakini anasema siwezi kwenda kuwa machinga kwa sababu mimi nina elimu. Hao ndio vijana wetu tulionao. Sasa kijana wa namna hiyo sitashangaa akiingia kwenye magrupu na kuanza kuitusi serikali. Sitashangaa. Unapozidi kuitusi serikali ndipo wenzako wanapochanja mbuga. Mwisho wa siku fainali uzeeni. Umefikisha miaka 45, ukigeuka nyuma hauna watoto wanaoeleweka. Ukienda mbele unaona kama uzee unakukaribia, kupaniki kunaanza. Tukiangalia kwenye account kahela hamna. Miaka 50 imekaribia. Baada ya miaka 50 hata mwanamke tena mgani anaanza kukutazama mara mbili mbili. Ukisema mimi nataka kuoa, anakuambia hapana, hutaweza. Ukitaka kufanya kila jaribio, anakuambia mpaka daktari akupe kibali. Maana yake ni nini? Ni kwamba ndugu zangu, vijana wenzangu, nipo kwa vijana, tuutumie muda vizuri. Na muda nataka niwathibitishie, serikali imesharuhusu muda wako. Lakini kama utaendelea kuiona serikali kwamba ndio iliyopelekea wewe kuwa hivyo ulivyo, utakuwa unaionea sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimeanzia hapo ili tuelewane kwanza, na wazee wangu walioko hapa na kila mtu aliyoko hapa. Kwa hiyo naomba muendelee kuiamini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba maendeleo yanafanyika. Wapo watu waliotamani kwamba maendeleo yafanyike kote muda huu, na hapo watu ambao wanasema ndani ya serikali wamejaa wezi, kwamba hatuna maendeleo kwa sababu ya wezi. Mimi hata leo kijana mwenzangu akiniangalia anasema Chalamila mwizi. Akiniona naendesha kagari kazuri, umeona Chalamila mwizi. Lakini nataka niwaambieni, katika dunia Mungu ameumba watu na wote walizaliwa wakiwa uchi, na wote hawakushika pesa wanapozaliwa. Utofauti wa maisha umeanza baada ya kuzaliwa, namna kila mmoja anavyo struggle kuitambulisha nafsi yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anapofanya maendeleo hawezi kufanya kila mahali, ni kidogo kidogo. Lakini watu wanasema kutoka uhuru mpaka muda huu, kutoka uhuru mpaka muda huu. Sasa kwani uhuru ni lini? Si mwaka 1961. Aliyezaliwa mwaka 1961, muda huu ana miaka mingapi? Tulikuwa tuna miaka karibu 20 ya baada ya kupata uhuru, tunahangaika kumobilize resources zetu na vitu vingine vya namna hiyo. Mzee Mkapa ameingia, hata TRA hamna. Yeye ndo anaanza kuiunda angalau hata TRA itukusanyie mapato. Mwaka 95 tu hapa Mkapa ndo anaingia. Kaingia hapa makusanyo yako zaidi hayazidi bilioni 15 katika nchi nzima.
Leo tuko trilioni karibu 3 kwa mwaka, amini kwa mwezi. Sio jambo dogo, ni watu wanaojitambua zaidi na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo nimeona nianzie hapo kidogo kwa sababu tuko kwenye nyakati za uchaguzi. Watu watazungumza kila aina ya mambo, kila aina. Wapo wanaosema sasa nyinyi serikali mbona sasa mmewazuia Chadema kuto kufanya uchaguzi? Lakini nyinyi mnajua hakuna mtu kawazuia Chadema. Chadema wao ndio wamesimama wakasema no election. Wao ndio waliosimama. Jamani, njooni msaini hapa basi haya madubasha tuendelee. Hakuna no election hapa. No election, no reforms. Haya. Jamani, kuna katiba itawafunga huko mbele. Tunaijua katiba. Mwanangu kiatu kikakanyagwa. Kimekanyagwa kiatu sasa hivi, hapana, tuko tayari, tunaomba tuzungumze, tunashiriki uchaguzi. Usibipu vitu vya kikatiba. Usiwe kama wale watoto wadogo ambao unamwambia kula, afu anazila chakula.